Akizungumzia suala la matatizo ya ngozi katika kijiji cha Uzi kufuatia zoezi la utoaji huduma za matibabu kijijini hapo, daktari wa masuala ya ngozi kutoka Jumuiya ya Utoaji Huduma kwa Jamii Zanzibar ZOP katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Dr. Nasr Rashid amesema maradhi ya ngozi huongezeka kutokana na tatizo la kutojali usafi sambamba na kutofuata sheria za matibabu ya maradhi hayo.
Wasihi ni kufanya health prevention au kujikinga, kwa sababu usaha kwenye masikio unatokana na kuongezeka kwa maji katika shughuli zao. Kwa hiyo moja hapo ni kuja Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuna vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kujikinga kwenye masikio ili.
Daktari wa kitengo cha masikio, pua na koo katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Farhadin Mumin ameeleza kuwa wengi wa wagonjwa waliogundulika na matatizo ya masikio ni wavuvi wanaozamia baharini.
Kuhusiana na maradhi ya ngozi, kiujumla maradhi ya ngozi yanazidi sana na yanaonekana kuzidi kila siku, kwa sababu hata yanapotibiwa hayapoi. Lakini si kwa sababu hayapoi, ni kwa sababu wagonjwa wanashindwa kufuata zile taratibu za matibabu.
Wakazi wa kijiji cha Uzi wamewaomba wahisani wengine kuiga mfano wa jumuiya hiyo, kwani wenye matatizo ni wengi, pamoja na kuitaka ZOP kuzifanya huduma hizo kuwa endelevu.
Jumuiya nyingine zitupie macho katika vijiji kama wanavyotutupia hawa jumuiya ya ZOP.
Sana tumeshajihika kwa madokta waliokuja kutushughulikia, kwa sababu vijijini tulikuwa tunatupiwa na matatizo mengi. Unaona, sasa wengine wanakuwa wanashindwa kwenda hospitali kujihudumia. Leo kuwa tumepata msaada kama huu kuletewa, tunashukuru, tunaipa hongera serikali. Kwa hivyo tunawapa hongera na wenzetu wa vijijini, watapokuja NGO kama hizi za kutusaidia, wasikae nyuma.
Katika zoezi hilo la matibabu lililoendeshwa na jumuiya ya ZOP katika kijiji cha Uzi, wagonjwa 145 waligundulika kuwa na matatizo ya masikio na 79 walikuwa wakisumbuliwa na ngozi. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.